Tumeweza kuonana. Madhumuni yalianza au yalitangulia kuelezwa hapa na mkurugenzi, na mimi nirudie tu kidogo kwamba tulifanya ziara au tumo kwenye ziara katika Wizara ya Elimu kwa sababu moja kubwa sana ya umuhimu wa elimu na tulipo katika elimu na nia na dhamira ya serikali ya kuona kwamba tunachukua hatua zile changamoto ambazo zipo tunazitatua, lakini na kwamba tunapiga hatua kutoka hapa tulipo tufike pale pahala mimi huwa napenda tunapostahiki. Maana yake kwa Zanzibar tukubali kwamba tunapo pahala tunapostahiki katika vitu vingi, kimoja ni katika elimu, na hatua hizo ni lazima tuzichukue kwa kushirikiana sote, wadau wote. Kwa hivyo katika hili ni pamoja ni sehemu ya juhudi hizo ambazo tunazichukua, na madhumuni hasa ni kwa sababu mwisho wa siku haya yote yanakuja serikalini. Yanapokuja serikalini, sisi ndio watu ambao tulipaswa kushirikiana na nyinyi kupitia Wizara ya Elimu, kwa sababu wao ndio watakuja nayo. Wanapokuja nayo wao, sisi tuwe tuna taarifa za kutosha kwamba kuna hili, kuna changamoto hii, kuna hili tunahitaji kulitatua, badala ya kuwasukuma. Maana yake wakati mwingine wanaleta vitu vya msingi, lakini kwa sababu wengine kwenye serikali hatuna uelewa wa kutosha, basi badala ya kuwasaidia wakati mwingine sisi ndo tunatangulia kuwapinga. Kwa hivyo kwa kupitia ziara kama hizi zinatusaidia na sisi kupata mambo ya kusaidiana nao Wizara ya Elimu, tukaweza kutengeneza mambo yetu yakakaa sawa. Kwa madhumuni hasa yalikuwa ni hayo kwamba tuna mpango mkubwa serikali, nadhani mengine mnayafahamu, hatua ambazo zitachukuliwa katika mageuzi ya elimu na zimeshaanza. Maneno ya siku hizi mchakato wenyewe umeshaanza. Kwa hiyo haya mengine ambayo yatakuja kuingia kwenye huo mchakato, kuna mengine si ya mchakato, ni ya kila siku, na ambayo yamo mengine ndani ya uwezo wetu kuweza kuyatatua. Ndio maana tukasema basi tuwasikilize wadau wote. Tumepita huko na bado tunaendelea katika mwezi wa Juni, inshallah tutamalizia kwa upande wa Pemba, alafu kwa pamoja haya ndio tuyapeleke sasa serikalini kwamba kwa tulioyaona kwa upande wetu, kwa upande wa Wizara ya Elimu kuna hili na hili na hili, yepi tunaweza kuyapatia ufumbuzi wa haraka, yepi tunaweza tukafanya marekebisho, yepi yanahitaji mipango ya muda mrefu vile vile. Kwa madhumuni yalikuwa ni hayo. Ndio maana nikasema kwamba mimi kwa sababu hiyo sipaswi kusema sana, mimi napaswa zaidi kusikiliza kutoka kwenu yale ambayo tutahitaji ufafanuzi kutoka kwa wizara, basi tunaweza tukayapata au tunaweza tukachangia kwa pamoja tukajua sasa hasa tunazungumza issue iko pahala gani. Kwa hiyo baada ya hayo mimi nitangulie kuwashukuru tena, lakini niwakaribishe na niwaombe sasa tuendelee na kikao hichi. Bahati mbaya hatuna muda wa kadri tunavyopenda, tuna muda limited. Maana ukikutana kwanza na chama cha walimu kina mambo mengi chenyewe, kabla hatujaingia kwenye haya ya Wizara ya Elimu, lakini chama cha walimu wenyewe kina mambo mengi. Lakini bahati mbaya tuliweka siku ya leo kwa sababu tulijua tutakuwa na muda wa kutosha, lakini bahati mbaya imetokea dharura. Tuna kikao cha Baraza la Mapinduzi ambacho ndo tumejulishwa niseme rasmi hivi asubuhi.
Ambacho tutakuwa kwa baadaye kidogo. Kwa hivyo inabidi kwa vyovyote vile inshallah ikifika saa 6 tuwe tumemaliza. Tusizidi hapo. Naamini hatutofika, lakini ile capping tu kwamba hapo itakuwa ndio yetu, kwa sababu inabidi tuende kujitayarisha angalau tukapitie yale ya kuzungumza leo tutakakokwenda huko. Katibu Mkuu, karibu sana. Asante.
Makamu wa Kwanza wa Rais, tenga muda wako wa kuonana na uongozi wa Chama cha Walimu Zanzibar. Chama cha Walimu Zanzibar kinakuambia asante sana mheshimiwa. Lakini pia nakuomba mheshimiwa utupelekee salamu zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli sisi walimu tumefaidika sana na kazi kubwa wanayoifanya katika kuleta mageuzi kwenye swala zima hili la elimu. Kama ulivyosema mwenyewe Mheshimiwa Makamu kwamba sasa hivi inaonekana wazi wazi kwamba dhamira ya serikali yetu ni kuleta mageuzi ya elimu. Kwa hivyo kikao chetu cha leo hapa ni kwamba sisi na mawazo yetu na maoni yetu tunapenda Mheshimiwa Dot utusikilize, alafu na wapokee maoni yetu na ikiwezekana basi afanyiwe kazi kwa lengo la kwamba kuzidi kuendeleza elimu yetu ya Zanzibar. Maana sote sisi tunahusika, kwa kila mmoja ana nafasi yake. Sisi nafasi yetu katika chama, lakini pia na wizara nafasi yake, lakini pia na viongozi wa juu wa nchi pia na nafasi yao. Kwa mheshimiwa, chama chetu hichi ndio chama pekee cha walimu kwa Zanzibar chenye wanachama katika visiwa vyote vya Zanzibar, yaani Unguja na Pemba. Karibu katika kila skuli kina kiongozi wake, na kwenye kila wilaya pia na viongozi wake, pia kwenye kila kanda kwa maana Unguja na Pemba pia na viongozi wake, pia kuna uongozi ule wa juu wa kitaifa. Chama hiki kilianzishwa karibu miaka 20 nyuma iliyopita, mwaka 2002 chama kimeanzishwa. Kwa sasa hivi tuna miaka karibu ya 20 toka kuanzishwa. Sisi kama walimu tumefaidika sana na fursa hii ya kukutana na wewe hapa hii leo, na pia sisi ni fursa adhimu sana hii, fursa hii ambayo tumepata kutoka kwako wewe. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa, kupongeza kwa dhati kabisa kwa utendaji wako makini na ufuatiliaji wako kwa kina katika kuwatoshea shida zinazokabili wananchi wa Zanzibar, na nia yako ya dhati kabisa katika kuwaletea maendeleo. Kwa hivyo leo japokuwa na mambo mengi ambayo yamekabili, lakini umekubali kutenga muda wako kwa nasi Chama cha Walimu Zanzibar pamoja na uongozi wa wizara. Kwa hivyo hii maana yake ni wazi wazi kwamba wewe mheshimiwa una nia thabiti hasa ya kuleta mageuzi makubwa katika sekta hii ya elimu. Kwa hiyo mheshimiwa, nakupongeza sana na nashukuru sana kwa hilo mheshimiwa. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, kama watoto tulikuja kwa baba yao, tunaomba tuchukue fursa hii kuwasilisha maoni ya pendekezo, lakini zaidi ni baadhi ya malalamiko yetu, na ninakuomba wachukue na wafanye kazi kama vile inavyowezekana. Maoni yetu mheshimiwa yameweka katika mafungu manne makubwa. Fungu la kwanza ni ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa chama chetu cha walimu Zanzibar kwa jumla. Mheshimiwa, tarehe 14 mwezi wa pili 2018, Rais wa awamu ya saba Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa katika ukumbi wa Sheikh Saad bin Wakil baada ya kusikiliza kwa makini sana kero na malalamiko ya walimu, alitoa maagizo kwa Wizara ya Elimu, na miongoni mwa hayo ni kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iwe na utaratibu wa kukutana na Chama cha Walimu Zanzibar angalau mara mbili kwa mwaka. Agizo hili alirudia tena Mheshimiwa Rais katika ukumbi huo huo siku aliyozindua mpango wa kutoa ruzuku kwa school grant. Na kama haitoshi, alirudia tena agizo hilo siku ya maadhimisho ya Mei Mosi ya mwaka huo huo 2018 kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Pemba pale Wete. Mheshimiwa, kwa masikitiko makubwa sana maagizo hayo hayatekelezwa mpaka hii leo. Katika hili hili la maagizo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar, alitoa agizo siku ya kuapisha mawaziri kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwamba wizara ianzishe mfumo rasmi wa kuwashirikisha viongozi wa Chama cha Walimu Zanzibar, lakini mpaka hii leo pamoja na Chama cha Walimu kuiandikia wizara mara nyingi tu, basi bado mfumo huo haujaanzishwa. Kwa Mheshimiwa, hilo ni fungu la kwanza hilo. Kweli hapo sisi tunasikitishwa sana, kwa sababu kwa kweli hatuoni ule ugumu ambao upo kiasi ambacho kwamba mpaka haya maagizo ya waheshimiwa marais wetu pia yasifanywe kazi, wakati nadhani kama uwezekano huo upo. Sasa sijui kuna dhana gani kwa pengine kwa viongozi wa wizara na Chama cha Walimu, lakini kwa kweli sisi lengo letu ni kwamba tushirikiane na wizara ili katika masuala ya walimu haya tusaidiane mawazo, sababu sisi tunajua hali halisi ilivyo katika maskuli yetu na wao wasimamizi wa serikali. Kwa hivyo vikao vyetu hivi mara kwa mara basi vingeweza kusaidia mambo mengi sana, sababu pengine hadi kufika huko juu kwa waheshimiwa pengine marais na watu wengine. Nadhani kama hivi itafanyika basi vitasaidia sana kuleta maendeleo katika sekta hii ya elimu. Fungu la pili, Mheshimiwa, ni utekelezaji wa sera na sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuanze na sera ya elimu. Kwa maana yetu, utekelezaji wa sera ya elimu iliyopitishwa mwaka 2006 na kutakiwa kutekelezwa kuanzia mwaka 2010 umekuwa si wa kuridhisha. Sera imetekelezwa kwa baadhi ya maeneo, lakini kuna maeneo mengine ambayo ni muhimu sana yametelekezwa kwa muda wote miaka 12 iliyopita. Maeneo yenyewe ni kama yafuatayo. Eneo la kwanza ni kuanzishwa kwa tume ya watumishi wa walimu. Tume ya watumishi wa walimu imo kwenye sera, lakini mpaka leo bado haijaanzishwa. Sera imeeleza kwamba kuna haja ya kuwa na tume ya utumishi ya walimu, na kwa vile sheria ya utumishi wa umma inamruhusu rais kuunda tume ya utumishi atakapoona kuna haja, basi walimu tuliamini kwamba jambo hili lisingecheleweshwa kiasi hichi, lakini hali ilivyo sasa, uundwaji wa tume ya utumishi wa walimu imo katika mpango wa maendeleo ya elimu ya Zanzibar. Na kuomba Mheshimiwa, nia hii isiishie kwenye makaratasi. Tunaomba tuundiwe tume ya utumishi wa walimu. Mheshimiwa mwenyewe tumekusikia mara nyingi sana tu jambo hili kulisisitiza kama lifanyike, lakini sisi mpaka sasa hivi kwa kweli hatujui hasa tuko katika hatua gani. Lakini tunaomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa, ni muhimu sana sana kwa Zanzibar sisi tuna tume yetu ya watumishi wa walimu, sababu kulinganisha na wenzetu wengine wengi tu, Tanzania bara wanayo, Kenya wanayo, sehemu nyingi tu wanazo. Sasa kwa nini sasa hapa tuna tume yetu ya watumishi? Hiyo la kwanza hapa. Na kweli kwamba sisi walimu karibu na asilimia 33 ya watumishi wa umma. Kwa hivyo kwa nini tuna tume yetu sasa hapo, wakati kwa wizara ya elimu peke yake kushughulikia masuala haya ya walimu kama inakuwa ni mzigo mkubwa? Kwa hivyo kama tume ya watumishi pale ikiundwa, basi hata wizara yenyewe basi pia itapata kidogo nafuu kwa huu mzigo ambao wanao juu ya walimu. Jambo la pili ambalo kwenye ile sera ya elimu ya mwaka 2006 ni kodi ya elimu, education levy. Sera pia imeelekeza haja ya kuanzishwa kwa kodi ya elimu, education levy, na mfuko wa elimu, education fund. Mambo haya yana umuhimu mkubwa sana, hasa kutokana na gharama kubwa ya uboreshaji wa elimu. Natarajia kuwa walimu yangalitekelezwa hasa kwa haraka, kwani tunadhani ni haki ya kila mwananchi kuchangia, hasa kwa ajili tunayojua sisi walimu huko maskulini. Sasa Mheshimiwa, nakuomba sana, sababu kuna wakati mwingine skuli zinakuwa hazina fedha za kujiendesha. Kwa hivyo kama mfuko huu upo na kama mfuko huu utapata vizuri wasimamizi, basi naamini kwamba usaidia sana maendeleo ya elimu. Na mimi naamini kwamba wako watu basi wako tayari kusupport mfuko huu uende juu tu, na kama kuna mfumo mzuri basi ukaanzishwa, basi naamini kila mmoja naye atahusika ili mfuko huu uweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakuomba sana basi kabla ya kubadilishwa sera haya yatekelezwe. Sasa hatujui kama sera hii ndio inatumika au kuna sera nyingine ambayo zitatumika, hatufahamu sasa hivi. Hatujui kama tuko katika kipindi cha mpito sasa hivi. Lakini kabla sera nyingine hiyo nyingine kama inakuja mara nyingine, basi muhimu haya ni vizuri basi afanywe kazi. Nyingine Mheshimiwa, ni mfumo ule wa miaka miwili kwa pre-primary level, yani elimu ya nasar, yani 2 ratio to 6 to 4 to 2 to 3, yani ile miaka miwili elimu ya maandalizi, alafu miaka 6 ya elimu ya msingi, alafu miaka 4 elimu ya sekondari ya awali, alafu miaka 2 elimu ile ya sekondari ya juu A level, alafu miaka 3 ni elimu ya juu. Mheshimiwa, mfumo huu umebadilishwa mwishoni mwa mwaka jana na kumerudishwa darasa la 7. Kama walimu tunadhani kwamba huu mfumo haukuwahi kutekelezwa kama ilivyopaswa kutekelezwa. Kwa mujibu wa takwimu, mpaka kufikia mwaka 2021, asilimia 83 tu ya watoto walioko maskulini ndio waliopata fursa ya kusoma elimu ya maandalizi. Kwa hivyo karibu asilimia 83 peke yake ndio waliopata walioko maskulini. Sasa na hiyo ni miaka 11 baada ya sera kupitishwa. Kwa hivyo je, hii miaka mingine ya nyuma hii ilikuwa kuna asilimia ngapi ambayo ilikuwa watoto hawa wanaandikishwa? Kwa sababu huu ni mwaka 2021 83. Je, hii miaka ya chini hii ilikuwa asilimia ngapi watoto ambao kwamba walikuwa wanaandikishwa kule? Kwa fupi ilikuwa ni asilimia ndogo sana inavyoonekana. Sasa hebu tupime sasa mheshimiwa, kwamba kama watoto hawa hawakupata elimu hiyo, nini tunatarajia matokeo yao yatakuwa na vipi alikuwa mwaka 2017 wakati wa kuhitimu kundi la mwanzo, ambapo asilimia ya waliokuwa wanapata elimu ya maandalizi ilikuwa chini ya 50. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi nadhani mfumo huu hauna matatizo makubwa sana, lakini utekelezaji wa mfumo ndio ulikuwa hauko vizuri, sababu mfumo umeanzishwa wakati bado mtayarisho alikuwa hayakuwa tayari. Mimi kama kabisa niko skuli nasomesha pale, imekuja tu agizo kwa wazee elimu kwamba sasa hivi walimu wakuu chukueni wanafunzi wa nasari, walikuwa waweka hawana walimu, walikuwa hawana. Kwa hivyo pale kama yake ni zogo tu pale katika maskuli kwamba lazima wachukue watoto wasomeshe. Wataweka wapi? Hapana. Walimu gani? Hapana. Kwa hivyo maana watoto wale wanaanza elimu yao ya maandalizi ile, wanakuta elimu yao ya msingi lakini hawajui kitu. Kwa sababu pale ndio mwanafunzi lazima pale ajue kusoma, ajue kuandika, ajue na kuhesabu. Lakini mtoto anakwenda darasa la kwanza pale bado mambo mengine atakuwa hajui sasa. Kwa hivyo tatizo maana si mfumo wenyewe, utekelezaji mfumo ulikuwa bado hauko vizuri. Lakini sisi nadhani mfumo uko sawa. Lakini kwa sababu ya pressure pengine ya jamii na wazee kama watoto wao wanaanza skuli wadogo, ndio maana hii imerejeshwa darasa la 7. Hiyo ni sawa. Lakini sasa yale ambayo yamo kwenye huu mfumo huu tu basi kama itengenezwa, basi nadhani wazee pesa wasipige hizo kelele zao, kwa sababu wangejua kwamba watoto wao japo kwenye wadogo, lakini elimu yao wanapata ambayo tarajiwa hawapata. Lakini kwa sababu watoto ni wadogo ni kweli, lakini mfumo wenyewe basi ulikuwa vizuri, maana kaja hivi ilivyokuwa hivyo. Kwa hivyo sisi tunasema naomba kwamba kwenye mfumo wetu wa elimu huu basi tuangalie tena upya hivyo ilivyo sasa hivi, kwa kweli hapo vizuri. Fungu la tatu mheshimiwa, ni sheria zilizokuwepo na utekelezaji wake. Mheshimiwa, tuanze na sheria ya elimu, sheria namba 6 ya mwaka 1982 na kufanyiwa mapitio mwaka 1986. Mheshimiwa, sheria hii iliyoundwa hatukuwa na mazingira ya kikazi tulionayo hivi sasa. Sasa hivi mazingira yanabadilika sana. Sote mashahidi kuwa tuna mabadiliko makubwa sana katika mazingira ya kazi. Chama cha Walimu tunadhani kuwa sheria hii imepitwa na wakati, hasa kujalia amani kuwa ilikuja sera mpya ya elimu. Sera mpya ilikuja elimu, sheria iko vile vile haijabadilishwa. Hivyo tunaomba sana mheshimiwa, sheria hii ifanyiwe marekebisho, ipitiwe na sisi tushirikishwe kama wadau wakuu, sababu tatizo kubwa mheshimiwa kwamba masuala yanahusu walimu na elimu yetu basi yanakuwa yanafanya yanaundwa, pengine sisi tunakuwa hatushirikishwi ipasavyo. Kwa hiyo kuna marekebisho ya mambo haya ya kisheria, basi sisi vile na vile tushirikishwe, sababu sisi tuna mchango wetu katika masuala ya elimu ya Zanzibar. Lakini la pili kwenye fungu hili mheshimiwa, ni upande wa sheria hii kama kuna hata hizo zilizokuwepo na sasa hivi, sheria ambazo sasa hivi basi utekelezaji wake umekuwa wa mashaka makubwa. Mfano halisi, sheria yenyewe ya elimu hiyo hiyo iliyokuwepo inataka kuwepo kwa baraza la elimu na likutana kila baada ya miezi 3. Sasa hivi kama niko sawa, na karibu miaka 3 baraza hilo halijakutana. Hii ni pamoja na bodi za elimu za wilaya na mikoa pia nazo hazikutani, ambazo kwenye sheria hiyo hiyo hizi haya mambo yote yamo. Pia sheria ya kamati ya uongozi sehemu za kazi Management Act, ambayo nayo pia wizara yetu haitekelezi. Kwa sasa wizara yetu ina chombo cha maamuzi kinachoitwa Kamati Tendaji ya Elimu KTE, ambayo haipo kisheria kiukweli, na sisi kama chama hatushirikishwi, na hii pia ndiyo inachukuliwa kama ndiyo ni kamati ya nidhamu, ambapo watu huhukumiwa bila hata kupewa nafasi ya kujitetea. Kwa hivyo hilo mheshimiwa ni fungu la tatu hilo. Fungu la nne, tunaanza sehemu ya kwanza kwenye maslahi na mazingira ya kazi. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, sisi walimu nafanya kazi katika mazingira magumu sana, madarasa makubwa yanafika mpaka watoto 140 kwa darasa moja, kama mwenyewe ulivyojiona katika ziara kipindi uliyofanya, jambo ambalo hatuna nia ya kuelezea wake, bila shaka mwenyewe umejionea, na sisi tunaona tukuachia wewe mwenyewe mheshimiwa kwa hali ilivyo. Japokuwa sasa hivi serikali alhamdulillah inafanya kazi ya ziada kwenye kujenga haya majengo haya mapya, tunashukuru, lakini pia tatizo hili lipo. La pili mheshimiwa, uhaba wa walimu. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, sisi tunapongeza sana serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kwa hatua ya kwanza mchakato wa uajiri kwa walimu wapya. Ili kwa hili naloweza kusema au kuomba ni kusimamia zoezi la uajiri ya walimu wapya kwa umakini zaidi, ili kutoa kipaumbele kwa wale ambao walikuwa wakijitolea katika kazi ile maskulini mule. Kwa hivyo nadhani wale wapewe kipaumbele kama mwenyewe Mheshimiwa Rais alivyosema. Lakini la tatu kwa hapa, asilimia 25 ya ufundishaji. Mheshimiwa, enzi za Mheshimiwa marehemu Idris Abdul Wakil, serikali iliweka ziada asilimia 25 kwenye mishahara ya walimu kwa sababu ya ugumu wao wa kazi yetu ya walimu ile. Katika hali tusifahamu, leo walimu wanajikuta asilimia yetu hiyo ya nyongeza imepotea. Kwa sasa haifiki hata asilimia 10. Tunakuomba Mheshimiwa tulifanye kazi na hili pia, ili hii asilimia 25 yetu ya walimu irudi pia. Tena hakika, lakini kuna fununu nyingine kwa mbali kwamba sababu siku tukisema jambo ambalo huna kanalo, lakini kuna maneno mengine yanakuwa kidogo hayako vizuri kuhusiana na swala hili la nauli za walimu. Nasikia kwamba kuna wengine wanasema kama nauli kwa kweli sio lazima apewe walimu, kwa sababu ile just ni fursa na sio haki yao. Lakini kwa kweli itakuwa ni hatari kwamba mheshimiwa, hili nauli walimu wapatiwe. Na kikweli tunashukuru serikali kwa fulani kwa kuna deni kubwa sana la walimu kuhusiana na masuala ya nauli, lakini sasa hivi walimu wameanza kulipwa nauli zao zaidi kwa upande wa walimu wa sekondari, lakini walimu wa msingi kwa kweli wao bado hawajaanza kulipwa hizo nauli zao. Mkurugenzi pale nadhani anafahamu kuhusiana na walimu hao wa msingi, kwa kweli wana shida nyingi sana wao, ikiwemo hili la nauli. Wenzao shapewa, wanawaona au bado wamekaa vile vile wanaangalia tu. Lakini la nne, mheshimiwa, madaraja ya utumishi na nyongeza ya mwaka za mishahara ya walimu, hili halipo. Walimu hatuna mambo hayo kwamba kila mwaka ile upate ile increment yako. Wizara imeweza kufanya kazi jambo hilo, lakini kweli hasa ufanyaji kazi wake bado hajakaa sawa. Kuna changamoto nyingi zake zimejitokeza. Kuna walimu fomu zile wamejaza, lakini bado hawajapatiwa chochote mpaka hivi sasa hivi. Lakini la mwisho mheshimiwa, la mwisho kabla ya mwisho ni madeni. Madeni ambayo walimu tunadai kwenye serikali. Najua sasa hivi kwamba tumetolewa hiyo ahadi Mheshimiwa Rais kwamba walimu walipo madeni yao, na kweli sasa hivi wanalipwa madeni, lakini bado madeni yako. Lakini pia ulipaji wenyewe pia nao unakuwa vizuri. Kwa kama swala la nauli hili. Sasa hivi wamepewa nauli kutoka mwezi wa Septemba 2020 mpaka Julai 2021. Ndio nauli ambazo wamepewa. Kwa hiyo zije kuanzia hii pengine hiyo Agosti, Septemba, Mwisho wa 21 ile na huu 22 itakuwa vipi hapo? Itabidi sasa walipo tena mara nyingine ya pili au vipi? Kwa sababu kweli hapa bado hatujafahamu juu ya ulipaji huu ambao wanalipa hivi sasa hivi walimu hizi nauli zao. Lakini mwisho la sita hili Mheshimiwa, ni pendekezo letu kwako wewe, kwa kwamba Mheshimiwa uunde kikosi kazi cha kufuatilia haya tuliyoeleza. Kikosi kazi hicho ambacho kitarudisha mrejesho wake kwako, ambapo na sisi tunaomba tushirikishwe. Kwa sababu sengine tunakaa tunapanga mambo mengi sana mazuri, lakini yanakuwa hayana utekelezaji ambao uko vizuri. Baada ya hapo Mheshimiwa, shukuru sana univumilia kwa hivyo nilikuwa nazungumza, manake nazungumza mbio mbio sana, lakini japo umefahamu kwa hapa na hapa, inshallah sana sana Mheshimiwa.
Sana tena. Umesema kiualimu hasa. Asante, nashukuru.
Sitajibu kwa sababu nikijibu itakuwa ndo mchezo ushakwisha. Na kuna mambo yanahitaji kufanyiwa kazi au kutolewa clarification. Pengine wenzetu hawafahamu kinachoendelea wizarani, ndio maana wakawa na hofu, na ile hofu yao ambayo imewasababisha waseme hao ambao wamesema. Mimi nayachukulia very positive, wala sichukulii kama ni lawama, isipokuwa na wenzetu kweli mna haja ya kujua kinachoendelea. Mengi yaliyozungumzwa hapa wizara inafanyia kazi. Tukianza na ahadi za Mheshimiwa Rais kukutana na ZATU, mimi personally katibu kanipa faili ambalo kuna barua ya ZATU, wameelekeza maeneo ya discussions na tumekubaliana tuandae vikao kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Niliwahi kumpigia Mheshimiwa Suleiman, Mwalimu Salim, nikamwambia tunatarajia kuandaa kikao lakini tutakuleteni barua rasmi. Kwa hii ni katika utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini na vile nyinyi vile vile ni wadau wetu sisi katika elimu. Kwa hiyo nafikiri hilo tusione kama wizara imelipuuza. Wizara inalifanyia kazi na muda si mrefu nafikiri hivi vikao vitaanza. Tutakubaliana agenda za kudiscuss na yale mambo mengine mengi ambayo mmeyazungumza hapa, mwafaka wake yatakuja kupitia hivyo vikao ambavyo tutavifanya. Swala la sera mmezungumzwa hapa, kwa mfano kuna tume ya utumishi. Mngejua wizara ilivyokuwa na hamu ya hii tume. Sisi tushapeleka mpaka waraka kwa makatibu wakuu. Kwa mjadala unaendelea, sitaki niseme mengi kwa hilo, lakini napenda mjue na sisi hamu yetu kubwa tuwe na hilo, lakini kuna kazi tumepewa ya kufanya na serikali. Maanake aidha tuite tume ya utumishi au tuwe na kamati maalum kule utumishi itakushughulikia masuala ya walimu. Mambo yote hayo yako under discussion. Kwa nafikiri hizi discussion ni nzuri kwa sababu zinatuongezea uelewa zaidi na kuona wenzetu vipi wanafanya ili kazi ifanyike. Mimi nafahamu mkurugenzi Muki kuna kazi kapewa inahusiana na swala hili ambalo vipi twende kutizama mifano ya wenzetu mbalimbali Tanzania bara na kwingine, majukumu yake, structure yake iwe vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba tu ni swala la kuvuta subra, lakini lipo serikalini. Nimezungumza mfano mfuko wa elimu vile vile, hili swala ambalo tushakaa na Wizara ya Fedha na tumeanza sisi draft kuandaa kuonesha vyanzo vya fedha vitoke wapi. Tumekaa na wenzetu Wizara ya Fedha ambao walikuwa wanatayarisha ipepa, walipewa kazi na serikali, sijui, lakini ni imani yangu kuwa ishafikishwa serikalini swala hili la mfuko wa elimu uanzishwe. Kwa ni again ni swala la kustahimili tu, tuone mchakato unavyokwenda na process, ili kitu hichi kikianza basi kiwe cha uhakika, kwa sababu kama mnavyosema kwenye sera yetu ilikuwepo, lakini tulikuwa tumekosa ile how na vile vyanzo viwe vipi. Utakuta utekelezaji wake then ulizorota kwa sababu ile how haikuwepo. Mnaanza vipi, vyanzo vipi vitavyokubalika, lakini matokeo yake tukajikuta umeshindwa kuanza ule mfuko. Lakini naamini discussion ambayo inaendelea sasa hivi tutafikia hatima nzuri. Swala jingine ilikuwa ni swala la sera ya elimu kubadilika na ile elimu ya maandalizi kwa sasa hivi imefikia 83% ya watoto ambao wamepitia maandalizi, na labda tumeianza bila ya matayarisho. Mimi naomba tufahamu kuwa Tulipoanza hii sera tulikuwa tuna 15% ya watoto ambao wanaanza elimu ya msingi darasa la kwanza wamepitia elimu ya maandalizi, walikuwa wachache sana. Sera hii imetusaidia sana kuhakikisha, maanake sera hii inasema sasa elimu ya lazima ni elimu ya maandalizi ni elimu ya lazima kwa kila mtoto, miaka 4 na miaka 5, miaka 2 hii apitie elimu ya maandalizi kabla ya kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Lakini changamoto ni nyingi. Moja, unaweza kukuta ni mwamko wa wazee, facilities vile vile miundombinu. Kuna baadhi ya maeneo ilikuwa iko mbali kidogo kiasi ambacho mzee anaona ni risk mtoto wake across pengine pori afuate skuli long distance. Lakini kila unapoanzisha jambo ndio unapopata support. Katika kipindi hicho tumepata support nyingi sana. Kwa mfano USAID wametusaidia, serikali imeongeza mkazo kwa kuongeza bajeti katika ngazi hii, lakini tuna miradi ya GPE ambao wanatusaidia. Kama hatuwezi kujenga skuli, at least tunaanzisha vile vituo vya tutu tunaviita tucheze tujifunze, ambayo in nature viko katika fomu ya maandalizi. Anatayarishwa mtoto na akitoka pale anaanza darasa la kwanza moja kwa moja. Ni instructions ambazo zinatolea through radios, kunakuwa na mentors vijijini huko, utakuta kibanda kimejengwa, tuna support ile ujenzi wa ile ambao unakuwa ni initiative za community. Baada ya kuwa sensitize wanaanzisha, na sisi tuna support kwa kuwapelekea material, kuwapelekea mentors, na ndio maana ukakuta hii asilimia inapanda kila kukicha. Ni kweli hatujafikia 100%, lakini tunasema progress ni nzuri na mwitikio wa wadau mbalimbali nao ni mzuri, na tunaendelea nao. Tunatarajia sisi tutafikia 100% tu inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, kwa sababu nia yetu ni hapo. Kuna swala la sheria ya elimu. Ni sahihi mnavyosema, tushirikiane nyinyi kama wadau katika kukamilisha hili swala, lakini hili swala liko katika table ya wizara, na kwa sasa hivi tumereview sera ambayo iko almost final draft, ambao kuna mambo madogo madogo tuliyapata kutoka serikalini tunaingiza ili tuseme this policy is now final. Baada ya hii policy ya elimu ndo sasa tunakuja na sheria. Lakini pamoja na kuwa sheria na sera haijakamilika, lakini mchakato wa kureview sheria tayari umeanza kwa kupitia ile draft. Najua marekebisho hayatakuwa makubwa. Once sera imemalizika, yale marekebisho ambayo yataonekana, basi itakuwa ni rahisi kwa incorporate na hatachukua muda kwenye ile sheria ya elimu. Kwa hiyo nafikiri nalo ni swala la kuvuta subra, lakini tunaamini haya mliyozungumza yanafanyiwa kazi na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Swala la kuwajumuisha ZATU katika vikao vya KTE, kweli KTE, kwenye kikao cha KTE ZATU si mjumbe kwenye kikao hichi, lakini kikao zaidi cha ndani ambao tunakifanya weekly. Mwenyekiti wetu mara nyingi anakuwa ni katibu mkuu na waziri anakuwepo, lakini yeye kama mwalikwa anakuja kusikiliza akipata nafasi. Ni vikao vya kujadili zile shughuli zetu za ndani tunazozifanya ambao zina involve wakurugenzi, wakuu wa vitengo mbalimbali vya wizara ili kupeana progress na nini cha kufanya na changamoto gani imetokezea. Ni vikao vya ndani zaidi. Lakini kuna kikao cha ZESCI ambao tunakiita Zanzibar Education Sector Committee, ambayo kikao hichi ni wizara na wadau wa elimu wakiwemo development partners, NGOs mbalimbali, wote wanakuwemo. Hatu involve all NGOs, lakini kuna kuwa na wanakuwa na washirika au tunaita wanaowakilisha NGOs. Sasa tunajua kiongozi wao ni Milele Zanzibar Foundation, ambao wao wanakaa na wanasema washiriki wetu sisi katika kikao cha ZESCI itakuwa ni hawa na hawa na hawa. Ninavyokumbuka mie ZATU wamo katika wale ambao wameteuliwa kushiriki katika vikao vya ZESCI, ambao tunakuwa na donors na wizara, tunajadili mipango ya sekta na the way forward katika changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika kuzitafutia ufumbuzi. Hilo liko hivyo, lakini kuna swala la mazingira hapa ametajwa kuhusiana na wanafunzi wengi. Hili ni swala mimi niseme labda ni endelevu, kwa vile tunazaa na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalia kizazi, ni swala endelevu.
Hatuwezi tukafika pale tukasema hizi infrastructure zilizokuwepo zinatosha. Kila siku tunajenga. Mradi wa COVID ukiutizama, hizi pesa za IMF karibu zote zimeingizwa kwenye miundombinu, ujenzi wa maskuli, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyoo. Tunajenga kwa mfano madarasa 1131 kupitia mradi wa COVID kwenye elimu katika sehemu maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto za nafasi. Tunajenga skuli kwa mfano Mwanakwerekwe pale ilikuwa ni worst situation, lakini tumeamua kuvunja yale mabloki ya chini ambayo nayo vile vile yalikuwa yanahitaji ukarabati, kujenga skuli ya ghorofa na maeneo mengine mbalimbali. Karibu skuli 11 za msingi na sekondari zinajengwa, lakini hata maandalizi tutajenga skuli 22 za maandalizi. Yote hiyo ni katika kuhakikisha wanafunzi wanakuwa katika mazingira mazuri ya kujifunza, darasa manageable, na walimu tunawapunguzia kazi. Na masuala mengine yametajwa hapa, malipo za madeni na masuala mengine mbalimbali. Lakini mimi niseme wizara kadiri inavyopata pesa kutoka serikalini ndio tunavyolipa. Maana hatuwezi tukasema tulipe, tuna hamu yetu sisi kulipa wote, na tumeweka mkakati kila mwezi pesa zinazoingia at least portion fulani iende kwenye malipo ya walimu, malimbikizo yao, madeni mbalimbali tunalipa. Kwa hiyo mimi naomba hili nalo tulichukulie kama ni swala endelevu. Kila siku maafisa wetu au walimu wanarudi masomoni, unakuta haya madeni hayaepukiki. Kuna wanaorudi masomoni leo, kuna wanaorudi masomoni kesho, na wakirudi wale, aliondoka mtu na degree, sasa anakuja na masters, anadai nyongeza mishahara. Kuna vitu kama hivi vinakuwepo kila siku, na sisi tunajitahidi kuhakikisha wote ambao wanarudi masomoni tunawa list down na tunajua gharama zao, madeni yao zipo, sema ndo zinalipwa kwa awamu kadiri tunavyokwenda. Ila mimi jambo moja ambalo ningependa ZATU nalo walitizame, kwa sababu mimi nikiwasikiliza ZATU siku zote, maposho ya walimu, madeni yao, zile motivation tu za walimu, lakini hawalinki sasa hii motivation ambayo wanaidai na performance ya watoto au na uwajibikaji wao walimu. Haya mambo inabidi iende sambamba. Mimi ningependa ZATU waendelee kutukumbusha, kutupressurize kuhusiana na masuala haya ya motivation za walimu au madeni yao, lakini vile vile watusaidie kuhakikisha walimu nao wanawajibika. Sisi tunaona haya kila siku kuambiwa kuwa miaka mingi top 10 Zanzibar, sijui kama tuliwahi kuingia, itakuwa zamani sana. Mimi kwa kumbukumbu yangu sikumbuki. Tuko hapo katikati na chini kule. Mara hii mwisho angalau chini tulikuwa hatumo. Hatumo, tumepanda kidogo. Lakini sasa tukumbushane hawa walimu wetu na uwajibikaji. Kuna walimu wanaenda skuli hawasomeshi, kuna walimu wanapangizia skuli, kuna walimu utoro mwingi, kuna walimu kufuata taratibu hawafuati, kuna walimu wanaweza kuja mtu kutoka kwanza kaajiriwa mwaka mmoja, mwaka mmoja huo anataka kwenda masomoni, sema huyu taratibu hazijui au vipi, na ukimzuia inakuwa shida. Lakini sisi lazima tufuate utaratibu wa utumishi kuhakikisha anafuata zile sheria zilizopo. Kwa hiyo tusaidiane kuhakikisha na walimu nao wanawajibika kwenye swala zima la academic, kuliko tu kusema pesa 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 au vitu kama hivyo. Baada ya kusema hayo, naomba Mheshimiwa, kwa ruksa yako niwaombe na wenzangu wachangie kwa yoyote ambaye ana chochote cha kuchangia katika hili ili tuendelee. Asante sana.
Wapenda kuwatoa wasiwasi tu wenzetu wa ZATU. Ni kweli kwamba kuna baraza la elimu lile kama alivyogusia mkurugenzi hapo, ni kweli kazi imekanipa katibu, na tulivyolitizama mwenyewe sasa, kama hata tunakutana sasa hivi baraza la elimu, zile kazi zake ukazitizama ni maina sana, na kazi alionipa, hebu tuangalie labda tunaweza tukafanya expansion vipi, tukatizama na majukumu yetu na shughuli zetu za elimu, labda mambo gani mengine yanaweza yakaingia. Na tunafanya hivyo kwa kujua vile vile kwamba baraza la elimu ni sehemu ya sheria ya elimu, lakini itakapofika pahala pa ku review sheria ya elimu tuta take on board na hii kuona kwamba tuna incorporate Mambo zaidi. Na moja katika kitu ambacho mheshimiwa, naamini wizara, sisi kama wizara tuna intention ni kuendeleza ile fani yenyewe ya ualimu, na hili ni jukumu letu. Kwa mfano tunapozungumza kamisheni ya ni tume ya utumishi wa ualimu, ukiangalia ya Kenya, ya Tanzania bara, imejikita zaidi katika nidhamu na uajiri, lakini kuna eneo ambalo ni muhimu pia tunapokuja ile professionalism yenyewe ya ualimu, na hapa ndo panapokuja zile code of ethics na mambo mengine, mfano ile kucontrol leseni. Kwa mfano sasa hivi kuna ile norm kwamba mwalimu akaajiriwa tunampa leseni, lakini ukiitizama ile leseni bado haijachipuka kwenye criteria, ukasema kwamba hata kwa criteria hizi naweza huyu nkam award leseni ya ualimu. Ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi, maana visibaki kama ni gap, lakini ni vitu ambavyo tunakaa tunavifikiria. Na hata mimi kwenda kwangu idara ya ualimu niliwahi kushia na katibu, nikashia na mheshimiwa waziri wa sasa kwamba kuna haja, yani sisi ingawa idara ya mafunzo ya ualimu, lakini kuna haja ya kuangalia ile scope, na sijapata muda mzuri kuangalia, lakini nilikuwa na hamu niangalie kama modality ya nchi kama Rwanda. Hawana kitu kama hiki kamisheni ya ualimu, lakini wamekuja na modality kama alivyozungumza mwenzangu hapa, lakini imeaccommodate zile shughuli zote katika development, yani ile kitu teacher management, na wanakwenda vizuri. Nafikiri turidhike kwamba wizara inafanyia kazi, wala hakuna ambacho kimekusudiwa kupuuzwa, lakini a matter of time. Hicho ndio kitu ambacho. Asante sana.
Asante. Shukuru.
Endelea kujifunza wengine hivi. Lakini nataka niseme kwamba mimi binafsi ndani ya wiki 3 tu kuwepo katika nafasi hii, niliwaita wenzangu hao, tukakaa pamoja katika idara ya maandalizi na msingi, tukazungumza, tukabadilishana mawazo, na mengi ambayo wameyazungumza hapa tuliyajadili kwa pamoja. Lakini nataka nikazie ambapo wamezungumza mkurugenzi Khalid kuhusiana na walimu wetu. Wao wanawaona zaidi na wanasikia malalamiko yao kwa karibu, na sisi tunawasimamia katika kutenda kazi zao. Watusaidie, watusaidie. Walimu wana malalamiko mengi wakiacha kutekeleza wajibu wao. Tunakubali changamoto kama zilivyokwisha kuainishwa yapo, na hatua za utatuzi zinaendelea. Kama swala la ajira kupitia nauli, tumesema kama alivyozungumza katibu kuwa nauli hawalipwi walimu, ni kweli kwa wakati uko nyuma unapotokea kwa sababu ya upatikanaji wa fedha kama ilivyotanguliwa kusema, lakini tukaliangalia kama idara na wizara kupitia katibu wetu tunalifanyaje hili sasa. Tukatoka na rai, tunapopata hizi ajira mpya sasa tuwapange walimu kwa mujibu wa maeneo yao wanayoishi, ili kuondosha hili tatizo kubwa la walimu kusafiri masafa marefu na kukosa nauli, angalau iwe nauli ya gari moja ama daladala, lakini isiwe zaidi ya hapo. Kwa tunatoka nalo hilo, na tulikusudia muda utakapofika wa ile ajira yenyewe kupatikana, tukisha kuruhusiwa na kutoka ofisi kubwa huko, tukae na wenzetu tuambie tuko mpaka hapa na tunategemea kufanya hivi ili tuweze kwenda pamoja katika kuliainisha hili. Lakini bado nawaomba watusaidie kuwahimiza walimu kutekeleza majukumu yao. Asante.
Nashukuru sana.
Walimu si wote wanataka kufanya kazi, na sisi tunasema naye kila siku wanakuja wanasikitika, kama sasa hivi mheshimiwa, tuna walimu wengi wagonjwa, lakini mimi akija tu ukimtizama unamwambia unaumwa nani, naambia basi na mimi pia mgonjwa. Yaani wana malalamiko mengi kupitia chama, lakini kuambia fanye kazi na wengine wanagonjwa, kwambia mimi naumwa, yani mimi sioni, kaambia huoni unafanya PhD. Unajua kuna mwalimu alikuja analalamika anaumwa na macho anaumwa, lakini anasoma PhD. Naambia sasa hiyo PhD unasoma kwa kulala ama kwa kunini, na macho ndio inabidi ufanye kila kitu, sio kama mlemavu. Sasa takiwa wakipata fursa wafanye mikutano na walimu wakuu, wafanye na walimu na tuwa insist wagonjwa, mtu wagonjwa kweli. Sasa hivi tuna lupu walimu wengi wagonjwa na matatizo stroke, sukari, wengine akili, wasiwasi, wana moyo na wajua. Hapo ndo kusema Kwerekwe C kulikuwa kuna Kwerekwe A kulikuwa kuna walimu 100.
Baada ya kufuatilia, sasa bwana walimu wengi, nikakwenda nikakuta walimu 10 na wagonjwa, mmoja kafanya operation wa kichwa. Yaani utakuta tuko kweli wako wengi, lakini wale waliokuwa wazima na wale wengine wasimamie, mwapitie skuli, hawajakatazwa kwenda maskuli kufanya forum kupitia chama chao, watusaidie ili tutaenda sababu tutapata kuwajua wale wagonjwa vipi, wale ambao wana matatizo, tukae pamoja ya nidhamu, watatuita na sisi, hawa wengine wakorofi hawa wanafanya nini, ili haya malalamiko mengine sisi wenyewe tukae shamba za vikao vyetu, tutapata kuoneni hii na wao watatusaidia na watapata kuona tufanye nini. Mwalimu Musa, mwalimu mkuu anajua.
Kwa mipango mbalimbali. Sasa hivi tumeiachia tu kwamba anaitaka ajenge. Kwa mfano hata ile ya nasari kwenye ile ya nini ya nursery schools, mimi nilidhani kama ingekuwa ni pahala pazuri pa kuanzia kwa hakika, kwa sababu tumeshafika mbali kwa namba zinaonyesha kwamba almost 36% sasa hivi, si ndio contribution ya private sector 36% is a good number. Tungeweza kuiengage ile tukaifika nayo mbali, halafu then ndo palipobakia tukasema sasa hapa lazima serikali tuingie kidogo kwa yale maeneo ambayo ni lazima tuya nini, lakini mimi nadhani tunahitaji kujipanga vizuri vizuri zaidi. Sasa tukisema kwamba tatizo kubwa linalokuja la walimu ni kwamba kwa mfano mwalimu anaenda likizo, pesa yake ya likizo hapati kwa sababu walimu ni wengi, lakini haiwezekani kwamba sipate kwa sababu ni wengi, kwa sababu tunapopanga bajeti huku serikalini hilo lazima ilikuwa lizingatiwe. Kwa nini mwingine apate kwa sababu tu anafanya kazi katika idara ambao wao ni kidogo? Kama tuna national average, basi iwe ni national average kwamba wanaopata bwana ni 20% ya wafanyakazi wote au 80%, isimu exclude mwalimu kwa sababu ni wengi. Tuna tatizo katika jambo hilo. Sasa hilo mwalimu anaona kwamba hili bwana, tukiwa na tume yetu ya ualimu, pengine mshahara na kipato kidogo. Mwalimu kawaida anaona kwamba, lakini kuna mambo madogo madogo tu. Mwalimu leo anapotaka kuchukua mkopo benki, ile account pengine ana yuko PBZ anataka peleke, pengine apelekwe CRDB. Mimi naamini naweza kumchukua miezi 4 5 kutransfer tu account. Nyinyi ni mashahidi, tunayapata malalamiko haya, wakati kwenye wizara nyingine mwezi ule ule hili linashughulikiwa, anaomba ruhusa, pengine anachukua muda mrefu. Haya madaraja tunadhani kwamba ni labda tatizo ni, lakini mengi mimi nasema yako wenyewe wizara ya elimu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi nasema tunadhani yataweza kutatuliwa na hii tume ya walimu. Mimi niwahakikishie kwamba tume ya walimu kama hayajarekebishwa leo ndani ya wizara ya elimu, kwenye tume ya walimu it will just be another stopover. Ndio maana tukawaambia wizara ya elimu, hebu kajipangeni vizuri kabla hili hatujaja kulitekeleza, kwa sababu hiyo nawaambia kwamba tungesema tu okay, tume ya walimu hii hapa, lakini yale ya msingi hayajarekebishwa, ngeiona tume ya walimu ni kero nyingine. Kwa hivyo hili mimi naomba tulifahamu vizuri sana kwamba jengine tumezungumza habari ya ile sheria ya elimu, sijui kuna again, tuache wizara ya elimu wafanye hii kazi, lakini kitu cha msingi mimi nasema ni kwanza kufahamu tunataka kwenda wapi, kila chombo roli yake ni kitu gani, kipi kifanye kitu gani. Wakati mwingine tunaanzisha hizi structure, lakini at the end of the day tunazikuta zipo tu, kwa sababu ile fabric yenyewe hatukuitengeneza vizuri. Mimi nimekuwa kwa mjumbe wa bodi ya elimu kwa miaka 3, lakini nimeingia nadhani mpaka nimetoka tumefanya vikao nadhani vitatu, sijui labda vikao vitatu kwa miaka 3.
Lakini vikao vile vilizaa tija gani? Mimi nasema havikuwa na tija yoyote. Ilikuwa tu kwamba ni lazima vifanyike, lakini hakukuwa na kitu kwamba lazima kije bodi ya elimu. Kwa hivyo hizi structures na nini nasema nimewahi mimi kwenye bodi mbalimbali, lakini unaona unakaa kwenye ile bodi, ukitoka unasema yes, hii bodi lazima iwepo kwa sababu ina kazi mahususi na ina mchango mahususi, na bila kuwepo bodi hii pengine hili lisingewezekana. Lakini kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi nasema tu nini hii ya education levy, education fund, ndo hayo katika mambo ambayo tunachukua sheria ya elimu, ndio tunasema hizi vyombo vilivyoko sasa hivi. Suala la maslahi ya walimu, hizi bus fare, serikalini kulikuja waraka maalum kuhusiana na nauli, na Wizara ya Elimu akapewa maelekezo mbalimbali ya kuyafanyia kazi. Lakini kubwa zaidi mimi niseme kwamba kuna mambo mengi ambayo tunadhani yanaweza yakapata ufumbuzi katika haya mageuzi ambayo Wizara ya Elimu amepewa kazi wasimamie. Tunaamini kwa sababu yana component mbalimbali. Moja ni hii ya HR, ya human resource, kwamba mwalimu, kwa sababu ndio kama mnavyosema, bila kumtengeneza mwalimu kutokuwa na elimu, lina consideration yake mbali mahsusi, na nadhani tutapata fursa ya kuzungumza mengi, lakini kuna yale ambayo yanaweza yakatatuliwa as of immediate. Ndio hayo ninayosema kwamba haya basi tutachukua tutafikisha serikalini ili ya nini, lakini na yale ambayo Wizara ya Elimu ndio nasema tunaweza kuyafanyia kazi, hatuna haja kusubiri maelekezo ya serikali. Mimi niwashukuru sana, ningesema labda mengi, lakini nadhani itakuwa hizi juhudi ambazo tutazichukua. Nimesema haya ku highlight tu kwamba mengine kila upande tuna role ya kuweza lakini kuna mengine ni ya mipango mikubwa ya serikali ambayo tunaweza lakini yapo ambayo tunaweza tukayafanyia kazi sasa hivi tukayapatia ufumbuzi, lakini na mengine yale ambayo tunayatamani ndio hayo mimi nasema yanaweza kuwa njiani yanakuja, lakini katika kuyatekeleza mimi naomba tutafakari upya, tutafakari vizuri zaidi kwamba je, yatakuja kutusaidia. Naomba yatusaidie, na nimesema haya kwa sababu wakati yatakapokujadiliwa, kwa mfano ile kuanzisha nini tume ya walimu, yatakapokuja kujadiliwa lazima muwe na upeo wa kuyajadili na muone mnaweka chombo cha namna gani na mutarajie kitu gani. Pengine mnaweza mkatoa mawazo kwamba kumbe kuna mambo huku wizarani ndio yarekebishwe. Na yapo mambo yatashughulikiwa kweli na chama cha na hii tume ya walimu, na certainly kwa idadi hii inaweza ikasaidia baadhi ya mambo, kwa sababu mengine yanapita kwao kabla hayajaja serikalini. Lakini wasiwasi wangu tu ni yale ambayo tunaweza kuwa na matarajio makubwa, lakini kumbe hayamo katika scope ya tatizo liko upande mwingine na tungeweza kulitatua kwa njia nyingine. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa sababu mmenisaidia sana katika kazi yangu ambayo tumekubaliana serikalini huku nisimamie, ni baadaye na mimi nipeleke mchango wangu katika suala hili. Niwashukuru kwa hakika hivi vikao, hichi kikao hasa cha leo Kimenisaidia sana. Asante sana.